E bwana, hii ndio hali inayoendelea Umasaini. Umasai wameamua kukiamsha kabla hata ya tarehe 29. Bila shaka mwaka huu kuna vilio vingi sana vya Watanzania huko sehemu tofauti tofauti. Wamasai walichoamua ni kuandamana na kutokubali kuwapokea viongozi wanaoenda maeneo yao. Ukiangalia hapo ni Wamasai wameandamana, hawataki kuwaruhusu viongozi waende kuzungumza nao swala kuondoa katika ardhi ya Ngorongoro. Bila shaka kitu kama hiki kinazidi kustua na kuona jinsi gani serikali kuna makosa wanafanya kwenye swala hili, kwa sababu hawa Wamasai ni Watanzania ambao wana haki zote za kukataa kuondolewa bila sababu za msingi au bila taratibu ambazo zinahitajika. Hawa Wamasai wamekulia huko, wamezaliwa huko, kwa hiyo mazingira yao ya kuwatoa ghafla bin vu inakuwa ni changamoto, kwanza maisha mapya sehemu zingine. Kumbuka bado wapo Wamasai ambao wamekubali kuondoka na wameshahamishwa, lakini wengine ambao hawataki kuondoka hapo wamegoma, na kiasi ambacho kimefikia hatua viongozi wakifika maeneo hayo, basi Wamasai wanaandamana na hawataki kusikia chochote, wanataka viongozi hao waweze kuondoka katika maeneo yao. Hawataki suluhisho, hawataki chochote wala vikao vya aina yoyote kuhusiana na swala ambayo inaendelea huko Ngorongoro ambalo wananchi wanataka kuondolewa wa kabila la Kimasai. Bila shaka mwanafamilia, huu mwaka una mambo mengi sana na tutashuhudia mambo mengi sana kwa sababu huku nchi wakianikiza kuandamana, lakini pia migogoro mingine ikiwa inaendelea kama hii ya Kimasai, kitu ambacho kinazidi kustua hali ya hewa.